Naomba tuketi.
Huyu baba ni baba wa ajabu. Ninaomba wataalamu wengine mfate nyayo za baba huyu. Hakuna tulilomwambia hakufanya. Na kwa mara ya mwisho katika kanisa la RC ameingia mwezi wa 4, nyuma yake alikuwa anaingia na kutoa tamko hili: nipo njiani kurudi kushiriki, mimi nami ni mtoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya sio maneno yangu, ni maneno yake. Nadhani waliokuwepo wanatambua, na ameendelea hivyo, na nadhani hata alipokuwa anatibiwa Mungu alimweka mbele zaidi. Kazi aliyokuwa anaifanya wanaitunduma, mnakumbuka. Kwa mara ya kwanza ameyatamka maneno haya kanisa la Lutherani, akiomba akiwaambia kwamba ninafanya kazi hii sio kwa uwezo wangu, na dawa ninazotumia sio kwangu, sio za kwangu mimi. Mungu amenionyesha ninagawa bure, na wale wengi wamepewa kwa mtindo kama huo, wengi mmetibiwa kwa baba huyu. Na kwa hivi sisi kama kanisa hatuna muda wa kuhukumu. Anayejua aliyatenda mambo haya zaidi au nje ya ni Mungu mwenyewe. Sisi wote tupo chini ya Mungu, na hivi tukimtanguliza Mungu, iwe serikali tunaongozwa na Mungu mwenyewe. Sisi wenyewe tupo hapa na wale wenzangu ambao wamekuja hukumu yako, na hukumu yenyewe ni hapa hapa duniani. Kwa wingi huu jibu la hukumu linapatikana hapa hapa. Tumekuja kushuhudia baba huyu, wengine wanatoa ushuhuda hapa. Basi mbele yetu anayeweza kuhukumu yote haya au kuongoza yote haya ni Mungu mwenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.